Kwingineko, mtazamaji, huku nchi ikiomboleza kifo cha rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki, jamii ya kimataifa imemwomboleza kama mzalendo aliyehusiana vyema na mataifa ya kigeni haswa za Afrika Mashariki. Marais waliokuwa wamealikwa kutoka nchi za kigeni wamemsifia kwa kuhakikisha kuna demokrasia nchini.
Marais watatu, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa, Rais wa Sudani Kusini Salva Kiir na Rais wa Ethiopia Sahle-Work Zewde, pamoja na viongozi wengi mashuhuri walijumuika katika uwanja wa Nyayo kwa ibada ya maombolezi yake Rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki aliyeaga dunia wiki iliyopita. Wakitoa heshima zao za mwisho, Ramaphosa alilinganisha uongozi wa Kibaki na ule mwanzilishi wao Nelson Mandela. Pia alilinganisha uhusiano bora kati ya Kenya na Afrika Kusini, akisema kwamba Kenya imepiga hatua kubwa ya ustawi kutokana na uongozi wa Kibaki.
To unite the people of Kenya. May you continue remember him with kindness and fondness, because indeed he was a great statesman. And we drew a lot of lessons for the way in which he led the people of Kenya, and we will forever remember how great he was. May his soul forever rest in peace.
Sahle Zewde alimtambua marehemu rais kama kiongozi aliyependa nchi yake na kuilinda kutokana na mwingiliano wowote. Inakumbukwa Rais Kibaki ndiye aliyetuma majeshi ya nchi nchini Somalia baada ya magaidi kushambulia taifa la Kenya.
Uhuru Kenyatta, his government, the bereaved family of late Mwai Kibaki, and to the people of Kenya. President Mwai Kibaki was a true friend of Ethiopia before and regional levels.
Rais Kiir wa Sudan Kusini ambaye alikuwa na matatizo na sauti yake kwa mujibu wa Rais Uhuru Kenyatta, na ambaye alitangaza siku 3 za maombolezi nchini Sudan Kusini na bendera kupeperusha nusu mlingoti kwa heshima ya marehemu Kibaki, alimsifu Kibaki kama kiongozi jasiri na ambaye alipata heshima kwa mataifa ya kigeni kwa utulivu wake katika uongozi, haswa kuhakikisha kwamba kuna amani katika mataifa ya Afrika Mashariki. Hata hivyo, ukosefu wa marais wa nchi za Rwanda, Uganda na Tanzania kumeibua maswali mengi, ingawa waliwatuma wawakilishi wao na Tanzania kutangaza siku 2 za maombolezi. Waziri Mkuu wa Rwanda Daktari Edouard Ngirente alimwakilisha Rais Paul Kagame. Zimbabwe ikawakilishwa na makamu wa rais Daktari Constantino Chiwenga. Tanzania ikawakilishwa na makamu wa rais Philip Mpango, na rafiki wa Kenya wa miaka mingi Yoweri Kaguta Museveni akawakilishwa na Jessica Alupo. Hata hivyo, aliyekuwa rais wa zamani wa Malawi Joyce Banda alikuwepo.
Na mtazamaji, taarifa hiyo kwa sasa inatupeleka katika mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi. Zidi kusema nasi kupitia kwa mtandao wa kijamii kwenye Facebook ni TV47 Live, na usisahau tuna mengi ambayo tutakuwa tunarejea nayo baada ya mapumziko mafupi.